Ambayo itafanya kundi hili liwe gumu ni Jwaneng. Kwa sababu msimu ule wakati amekuja kucheza na Simba hapa, kabla ya ile mechi alitoa udhaifu wa Simba uko wapi.
Ndio.
Yes, alisema, umeelewa?
Ndio.
Akasema Simba ni wazuri sana kwenye set plays, yani kwa maana ya kufunga, lakini akasema ni wadhaifu pia kwenye kuzilinda.
Mipira iliyokufa ile. Acha bwana.
Yes, akasema ni wadhaifu kwenye kuzilinda, na akasema sisi tunaenda kutumia eneo ambalo tunalita ni wanasema ni blind spot kwenye defense line ya timu pinzani.
Na miongoni mwa vitu ambavyo Ahmed huwa anafanya ni kupiga zile hesabu zake mapema kabisa.
Amepiga tena.
Sasa Ahmed anaachaje? Si ndio shughuli zake?
Ila nasikia alipata A mathematics bana.
Sijui ni mwalimu wa math, sijajua.
Mathematics hizi za kujumlisha au za kufahamu?
Yaani akikupigia hesabu unasema Simba si ndio hii inaenda kufanya jambo.
Mathematics sio mchezo.
Anyways,
Tupiga pale tatu, pale tatu, tukipiga na huku 9.
akija Wydad tunamnyonyoa. Yaani hivyo. Yaani Ahmed, hebu tuende tukamsikiliza alichokiongea.
Kwangu mimi niseme, wengi wanasema wamestuka, wamestushwa na Jwaneng baada ya kumfunga Wydad nyumbani. Lakini kwangu mimi Jwaneng wamenistua tangu alivyomtoa Orlando.
Muondoka alfajiri ya leo kuelekea huko nchini Botswana na ndege ya kukodi. Lengo wawahi kufika chapo kwa haraka, kumbuka mechi ni kesho.
Yeah, mechi ni kesho.
Hakuna zile kona kona.
Na kuna mizengo mizengo huko inaonekana kama mechi imehamishwa kiwanja, eh?
Yes, imehamishwa kiwanja na majuzi tukaona kocha Benchika alikwenda kuitazama Simba kwenye pichi huko akafanya mazoezi mpaka saa 1:30 hivi. Wachezaji walikuwa na hali ya morali kubwa kweli kweli, kwa mujibu wa maelezo ya afisa habari.
Kwa mujibu, maana nataka nikuulize, kwani uliona ulienda?
Sasa mimi si wanaendaga
Huyu si huwa anaendaga.
Wewe hiyo juzi ulienda?
kwa maelezo ya semaji la wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, wameondoka mapema.
Okay. Na miongoni mwa vitu ambavyo Ahmed huwa anafanya ni kupiga zile hesabu zake mapema kabisa.
Amepiga tena.
Sasa Ahmed anaachaje? Si ndio shughuli zake?
Ila nasikia alipata A mathematics bana.
Sijui ni mwalimu wa math, sijajua.
Mathematics hizi za kujumlisha au za kufahamu?
Yaani akikupigia hesabu unasema Simba si ndio hii inaenda kufanya jambo.
Mathematics sio mchezo.
Anyways,
Tupiga pale tatu, pale tatu, tukipiga na huku 9.
akija Wydad tunamnyonyoa. Yaani hivyo. Yaani Ahmed, hebu tuende tukamsikiliza alichokiongea.
Malengo yetu ni kuchukua ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy. Tayari Jwaneng ameshaishtua Afrika kwa kumfunga Wydad. Unajua Wydad kwenye kundi letu ndio mbabe. Yes, wa kwanza ni Wydad, mbabe wa pili ni mnyama Simba Sports Club, alafu anakuja ASEC, anamalizia Jwaneng. Jwaneng ndo alikuwa kibonde wa kundi. Yes, sasa amempiga mbabe wa group, ametushtua. Na kutushtua kwake kumetufanya twende Botswana kwa umakini wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunaingia zetu Botswana, Francistown, tukiwa very conscious kwa sababu anavyoonekana Jwaneng amejipanga. Ukienda kichwa kichwa anakuadhiri. Jwaneng sio yule ambaye tulimtia goli 2 nyumbani kwao kipindi kile. Amebadilika, ana vitu vingi. Na ukiangalia wana project yao ya muda mrefu. Kocha wao Big yule amekaa muda mrefu sana na ile timu. Maana yake ni kwamba tayari ameshatengeneza foundation kwenye timu yake. Tayari ana muunganiko, ana physics, ana civics, ana kila kitu ndani yake hiyo. Maana yake hiyo timu ni ngumu. Jwaneng hata akibadilika vipi, lakini sisi ni Simba Sports Club. Hesabu zetu ziko very clear. Tunachukua pointi 6 kwa Jwaneng. Tunampiga kwake, tunampiga kwetu. Wydad tunasuluhu naye nyumbani kwake, na Wydad naye tunaweza tukabadilisha mipango very soon, kwa sababu tunaona kama kalegea legea fulani hivi. Kwa hiyo tunaangalia tumfanyaje pale nyumbani kwake, lakini hesabu mpaka sasa ni kwamba Jwaneng tunamlalia nyumbani kwake na kwetu Benjamin Mkapa zinakuwa 6, na ile moja ASEC inakuwa 7, moja Wydad inakuwa 8, alafu Wydad anakuja kufia Benjamin Mkapa 11, mnyama tukota final. Tutakwenda mechi ya mwisho Ivory Coast kwenda kuangalia maandalizi ya AFCON yamefikia wapi. Muda huo inakuwa tumeshafuzu.
Bwana
Yaani naamini wakati anaongea hii video Abdulnasir kama umeiona, atikishiki tikishiki.
Anatamba mwenyewe. Wakamuita bana, muda wa kuondoka ufika, sasa ndege hii tumekodi bwana.
Yani unajua
Wanasubiri nimalize kwanza.
inatusubiri sisi.
kama maneno yangekuwa anacheza, basi sasa hivi Simba ni bingwa wa Champions
We.
Kwani Simba timu za Tanzania sasa hizi zingekuwa zishachukua vikombe vyote
League Afrika.
Yaani unamuimagine Ahmed yeye.
kwa kuwasikiliza hawa.
Point 3 pale sijui ni yani sio mazito haya.
Anahesabu sasa, hapa tunachukua 3 na kule 3, ukijumlisha ile moja zinakuwa 7. Unamfunga nani wewe?
Wydad anakufa hapa zinakuwa 10.
Si umeweka mfuko gani?
Wydad yeye anakufa zinakuwa 10.
Eti anasema Wydad mwenyewe tunamwangalia kama kalegea legea. Wewe.
Yuko nyanga nyanga.
Yeye anataka kulalia wazi bahati ya mwenzie, anataka kulalia mlango wazi.
Tumlize wewe. Bahati ya Jwaneng.
Sasa Jwaneng kakaa mlango wazi, alafu asubuhi unakuta nyayo za Simba, wasema Simba mwenyewe akipita hana habari.
Yaani unampigia mahesabu mwenzie.
Weka mlango wako wazi.
Ahmed atupumzishe kidogo bwana.
Lukinja, kwa maelezo ya Ahmed Ali ni kwamba Jwaneng Galaxy imewashitua hata Simba wao. Huoni kuwashitua kunaweza kuwa kuna athari pengine?
Na si kuwashtua tu, wanapaswa kwenda kwa nidhamu, kwa sababu mtu huyu ameshawahi kutibua sherehe hapa mjini wakati Simba na confidence kwamba
Hapa hapa mjini.
Kama Misso Misondo.
Kama Misso Misondo tu mtu kazi.
yes, kwa hiyo anapaswa kumwangalia kwa jicho la uoga. Japo credit zaidi kaipata baada ya kufunga Wydad kule, ndo kaongeza uhatari wa kufanya aheshimike kwenye kundi. Simba katika point alionayo moja, ili aweze kufuzu anapaswa kushinda michezo at least mitatu. Ukijumlisha na pointi moja alionao akapata 10 akawa ameenda, kwa tafsiri ya kwamba hapa huwa wanasema kwa Mkapa atoki mtu.
Ndio.
Twende na imani hiyo hiyo, achana na ASEC Mimosas kwamba ametoka kaokota pointi moja, twende na imani hiyo hiyo kwamba anaweza kupata pointi 6 akiwa hapa, ukijumlisha na ile moja anakuwa na 7. Sasa tatu za away anazipata wapi? Ni mpango mkakati mzuri wa kuandaa katika michezo yake mitatu. Kwa ASEC ambaye mmekwisha kucheza naye umejua uzito wake, kwa Wydad ambaye mmekuwa mkicheza naye mara kwa mara umejua uzito wake. Halafu kuna mchezo wa Jwaneng, wewe unatakiwa kwenda kupambana na Jwaneng kwa haraka.
Yeah.
Yes, kwamba kama nitapata michezo mitatu na kwa dhidi ya Jwaneng ni pointi 3, lakini zinaweza zikawa zimenigarantii kuwa kama nimepata sare kwenye michezo mitatu ya away, si ndivyo? Jumla yake nikipata pointi 10 nimekwenda. Sasa anapateje? Ndio ugumu unapoanzia hapo. Kwa Jwaneng huyu wa sasa, kitaalamu mnapotoka kupata matokeo hasa kwa timu kubwa kama ile, confidence ndani yenu inaongezeka.
Inaongezeka.
Ina maana kabla ya kupata matokeo mlikuwa na vitu vya kiufundi na matokeo haya yameongeza confidence. Kwa hiyo Simba mchezo wake huu sio mwepesi, yani sio mwepesi kule Botswana. Na kwa fikra zangu mimi katika hizo pointi 3 ambazo Simba atalazimika kuzitafuta nje ili afudhu, ni bora akawatizama ASEC Mimosas, kwa sababu kashacheza nao hapa, kajua jinsi gani timu inavyofanya kuliko Jwaneng, kwa sababu Jwaneng amekuwa mtu mwingine kabisa baada ya kupata matokeo ya kwanza.
Na ndio nilikuwa nataka kusema hapo hapo kwako nani kocha Tigana kwamba baada ya mechi na Jwaneng Galaxy ndio watapata sasa mustakabali wa mechi ya hapa itakuwaje, si ndivyo?
Yeah. Yes, na za hapa ndo nimezipigia hesabu kama mbili watashinda, kwa sababu moja ishachezwa, watakuwa na pointi 7 Estadio di Mkapa, ambayo yes ambayo tunamzungumza Wydad hapa, tunamzungumza Jwaneng hapa, si ndivyo?
Mwana wa hesabu mwingine.
Pointi 6 hizo plus 1 ambayo wanao kibindoni ni pointi 7.
Acha bwana wewe.
Tatu za kukompensate
Ndio.
Za ugenini ndo zipi?
nje unazipata wapi?
Mimi nafikiri katika maneno ambayo Ahmed amezungumza, neno moja nimelishika kwamba amewastua.
Okay.
That is not hiyo, amewastua kwa sababu kwa kweli kiongozi wa kundi hili ni Wydad.
Catching point.
Na Wydad anapofungwa na timu ambayo iko mkiani kwenye renki, lazima hiyo timu ya mkiani istue watu.
Yeah.
Regardless baada ya hilo goli lilofunga kwamba walikuwa kwenye sekeseke kubwa, lakini as long as waliweza kusimama na wakashinda, manake kweli wamewastua na wanapaswa kustuka.
Yeah.
Simba atapata wapi alama? I think anaweza kupata sehemu yoyote, kwa sababu hata huko wanakokwenda mara ya mwisho walipocheza huko walishinda bao 2. Kwa sio kitu cha kukiweka moyoni sasa, kwa sababu timu zinapitia. Kwa mfano hawa ni kama watu ambao wana project ya muda mrefu, walikuwa na mradi na mwalimu wao Morena, amebaki naye tangu walivyocheza na Simba. Tangu Simba wacheze na Jwaneng.
Ndio.
Jwaneng imebaki na mwalimu yule yule, lakini Simba walimu wamepita.
Mpaka leo. Da.
Unanielewa vizuri? Kwa wenyewe wanaonekana kuna kitu tayari mwalimu amekitengeneza.
Nakupata.
Kwa wanapaswa kuwa makini, hiyo kuwastua iwastue kweli na watengeneze umakini. Lakini kusema wana quality au wana sifa ya kuweza kushinda, wanaweza kushinda sehemu yoyote Simba, kwa sababu ndio klabu ya pili kwenye rank kwenye msimamo wao.
Yeah.
Kwa hiyo wao pia kwa kutumia hicho na uzoefu uliokuwa nao, ndo ukiacha Wydad, labda ASEC ni wao na ASEC ndio wanaofuata kwa uzoefu kwenye mashindano hayo, lakini kwa siku za karibuni wao wanawazidi ASEC, sio? Kwa hiyo nafikiri Simba wakijipanga wanaweza kupata alama sehemu yoyote, na kwa jinsi kundi lilivyo linatengeneza ugumu wa kwamba inawezekana tusiamini kwamba Wydad sasa atakwenda kushinda tu kila sehemu.
Ndio. Ndio.
Inawezekana naye akakutana na surprise. Inawezekana ndio kundi ambalo labda mtu atakayepita asiwe na hata na alama 10.
Yes.
Watu wanapita kwenye makundi wakiwa na alama 8 kutokana tu na kundi lilivyo litakavyokwenda kuparaganyika.
Yeah.
Kwa kwangu it's too early kusema kwamba tuanze kuhesabia vidole sasa. Unajua hapo ukiweka huku 7 utapata huku.
Toa kule weka huku.
Yule akipoteza ile itakuwa hivi, itakuwa vile.
Yep. Na kwangu mimi niseme wengi wanasema wamestuka, wamestushwa na Jwaneng baada ya kumfunga Wydad nyumbani. Lakini kwangu mimi Jwaneng wamenistua tangu alivyomtoa Orlando.
Ah, okay.
Sawa, shikilia hapo hapo mzee wa Jambia, utakuja kumalizia ili
Yeah.
Nishtuka.
mambo yaende vizuri kabisa. So umeangalia katikati au hujaangalia?
Ndio.
Nimeangalia.
Nalishtuka kitambo tu kumbe.
Alishtuka kitambo Kwa ili utuelezee vizuri tukuelewe, ni lazima urudi hapa.
Kitambo.
President mwenye.
Mzee wa Jambia.
Naam.
Moja kati ya alikuwa maliza eh?
Ngoja amalize, alikuwa hajamalizia alichokuwa anaongea yeye. Alafu utarudi na swali lako,
Ya, sawa.
Nilikuwa nimesema watu wengi wanasema wamestushwa na Jwaneng
Ndio. Yes.
Okay.
baada ya kumfunga Wydad nyumbani. Lakini kwangu nimestushwa na Jwaneng Galaxy tangu alivyomtoa Orlando Pirates.
Orlando.
Umeelewa? Kwa sababu kwenye ile mechi Orlando ndo alikuwa anapata nafasi kubwa sana ya kuweza kumfunga na kuweza kuqualify. Lakini Jwaneng akashinda mechi ya kwanza nyumbani na kwenda kwenye mechi ya pili, na hapa ndo sehemu ambayo hasa namkubali kocha wa Jwaneng Kibonge. Kibonge Morena.
Ana kitu.
Ni kocha ambaye yuko, tunasema yuko attention to details. Yani ana uwezo mkubwa sana wa kuisoma timu pinzani, akajua udhaifu uko wapi, ubora wao uko wapi, wenyewe udhaifu wao uko wapi, ubora wao uko wapi, na kuweza kumaximize potential ya wachezaji ambao yuko nao ili kumweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushinda.
Ubora uko wapi,
Baada ya kushinda mechi ya kwanza nyumbani dhidi ya Orlando, akasema anajua pressure itakuwa kubwa sana ugenini na watu wengi hawatupi nafasi, lakini mimi nawaambia, nawaahidi kwamba tunaenda South Africa kwenda kuqualify na tunaenda hatua ya makundi. Akasema ubora mkubwa wa Orlando upo kwenye namna ambavyo wao wanaanza mashambulizi yao kuanzia nyuma. Akasema masenta baki wao ni wazuri sana kwenye kupiga pasi za kwenda mbele. Umeelewa? So sisi mkakati wetu ni kuanza kuwakaba kuanzia pale kwa masenta baki wao, wasio na uhuru wa kuanza mashambulizi kuanzia nyuma kuja kwenye eneo letu.
Ndio. Kwetu.
Of course wamekwenda pale, wamefanya kile kile ambacho ilikuwa ni plan ambayo mwalimu ameizungumza. Lakini baadaye Orlando wakapata bao, wameenda kwenye mikwaju ya penalty, wakawa na utulivu, wakashinda kupitia kwa mikwaju ya penalty.
Yep.
Sawa. Msimu ule wakati amekuja kucheza na Simba hapa, kabla ya ile mechi alitoa udhaifu wa Simba uko wapi.
Ndio.
Yes, alisema, umeelewa?
Ndio.
Akasema Simba ni wazuri sana kwenye set plays, yani kwa maana ya kufunga, lakini akasema ni wadhaifu pia kwenye kuzilinda.
Mipira ya kufa ile. Acha bwana.
Yes, akasema ni wadhaifu kwenye kuzilinda, na akasema sisi tunaenda kutumia eneo ambalo tunalita ni, wanasema ni blind spot kwenye defense line ya timu pinzani, ambayo ni eneo tunasema ni katikati ya center back na full back. Anasema sisi tumeona kwenye hayo maeneo Simba wana shida na sisi tunaenda kuyatumia, tutawafunga.
Kuna shida. Pale pale.
Wamekuja hapa, mnyama akachukua tatu.
Aise, kwa kweli ile bwana ile.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani anakueleza madhaifu yako na anakuja kuyatumia.
Yale yale.
Hazungumzi maneno tupu.
Ananyoka.
So umeelewa? So hiki ndo kitu ambacho mimi naogopa Jwaneng. Na tangu limepangwa hili kundi, mimi nikasema timu ambayo itafanya kundi hili liwe gumu ni Jwaneng.
Ndio.
Kwa sababu of course Wydad atapewa nafasi ya kwanza kama ilivyo, atapewa nafasi ya pili Simba, ASEC mashampioni wa 998 utawapa nafasi. Sawa, afu nafasi ya mwisho atapewa Jwaneng.
Jwaneng.
Kwa sababu unajua kocha huyu Mara ya kwanza Jwaneng wanafuzu group stage ndio ile waliomfunga Simba, waliomtoa Simba. Ilikuwa ni 2021.
Yeah.
Ndio mara ya kwanza wanakwenda kwenye group stage ya CAF Champions League. So tangia hapo wamekuwa na consistency ya mwalimu. Na ndio ile eneo unaweza kusema Simba wana cha kujifunza kutoka kwa Jwaneng, kwa sababu kwenye namna ambavyo Jwaneng wanacheza unaona ni typical vile ambavyo mwalimu anataka.
Kwa Jwaneng.
Yaani vile ambavyo yule kocha unamuona ni reflection ya timu yake inachokionyesha pale kiwanjani. Wachezaji kwa sababu wamekaa na mwalimu muda mrefu, wamebai, wamenunua falsafa ya mwalimu, wanaelewa kile ambacho mwalimu anakitaka. Baada ya mechi za raundi ya kwanza kuna takwimu ambazo zimetoka ya vikosi vyenye umri mkubwa zaidi kwenye hatua ya makundi.
Ndio. Acha bwana.
Yes, takwimu zilitoka. Na kwenye zile takwimu kwenye timu 16 Jwaneng anashika nafasi ya 15.
Ah, okay.
Umeelewa?
Yaani wana watu wachache.
Kikosi chenye umri mkubwa.
Mdogo kwa tafsiri.
Mkubwa.
Sasa kwenye 15 miongoni mwa timu 16
Yes.
16 wao wako mwishoni.
wako mwishoni, na maana ndo wana umri mdogo.
Yes. Manake ni kwamba takwimu zimetoka kwenye timu ambayo imechezesha wachezaji wenye umri mdogo, yani kikosi chenye umri mdogo zaidi kwenye mashindano, ambako takwimu zimetoka pale ya kwanza Medeama. Yani kikosi chao kina umri.
Mdogo.
Kwa hiyo kadri unavyokwenda chini maana unakwenda kwenye umri mkubwa.
Mkubwa.
Ah, okay. Kwa hiyo Jwaneng nafasi ya
No.
Jwaneng nafasi ya 15 ni umri mkubwa kwenye timu 16.
15. Kwa hiyo ni umri mkubwa. Okay.
Sawa. Mnyama Simba pale yuko nafasi ya 11.
Ah, okay, 11.
Unaelewa? Wastani wa umri ni miaka 28. Kikosi cha mnyama. Wastani wa Jwaneng ni miaka 29. Wanashika nafasi ya mwisho Pyramid. Wastani wa umri ni miaka 30. Umeelewa? Lakini pamoja na kwamba Jwaneng kikosi chao kina wastani wa umri mkubwa, lakini angalia energy wale wanaume wanavyojituma kiwanjani. Unajua hapa mara nyingi tunawashutumu Simba kwamba hawajitumi kwa sababu ya kikosi kuwa na umri mkubwa.
Sawa.
Umeelewa? Lakini kumbe ni application ya wachezaji, wachezaji wakiamua kujituma pamoja na kuwa na wastani mkubwa wa umri, lakini bado wanaweza.
Lakini wanajituma.
Yes.
Sawa, kocha Tige, na inakuwa ni mechi ya kwanza kimashindano kwa mwalimu Benchika, si ndivyo?
Naam. Yes, akiwa na Simba lakini yeye binafsi ana uzoefu wake wa kutosha.
Akiwa na Simba. Yeye ana uzoefu wake, lakini tunazungumzia akiwa na Simba.
Naam.
Chochote kinachoenda kutokea katika mechi hii, lawama zote zitaenda kwa mwalimu, iwe kwa furaha ama huzuni.
Huzuni hapana. Kitaalamu haiwezekani mwalimu ambaye ana timu amechukua timu ndani ya wiki moja akaanza kuimplement philosophy yake na ikaanza kutumika philosophy yake. Hapana. Kikawaida ni kwamba ataikuta philosophy ya mwalimu aliyepita, wakati yeye anaanza kuimplement huko anaiondoa ile taratibu, na wachezaji vichwa vyao haviwezi kuadapt siku moja wakawa wamechange kila kitu. Kwa hiyo itaenda slowly, na wapo watafiti wa mambo wanasema huwa kuna wiki kadhaa kuanzia wiki 8 mpaka 12, kwa maana miezi mitatu ndio tunaweza tukamsahau Robertinho akilini mwa wachezaji na wachezaji wakamsahau mwalimu wao. Sasa kwa matokeo yatakayotokea, yes, yoyote atakayotokea, kama ni ya ushindi atapaswa kupongezwa kwa sababu ni baba wa familia, lakini kwenye matumizi ya mchezo kwa asilimia kubwa wachezaji watakuwa wamefanyia kazi philosophy ya mwalimu iliyopita.
Yoyote yale. Aliyeondoka.
Yes, ila tunachosema tulikuwa na mjadala hapa wiki iliyopita kama si Jumanne kuhusiana na nafasi ya mwalimu mpya kwa wachezaji iko wapi. Tukasema determination ya kila mchezaji inakwenda kwenye high level. Kila mmoja atakayepata nafasi ya kutumikishwa atajituma sana kutaka kutengeneza mazingira ya kuwa na namba ya kudumu kwa mwalimu mpya. Lakini all in all, kama ilivyo kwenye familia, kijana amekosea, basi tuhuma zinaenda kwa wazazi wake, hawajamfunza yule na nini. Kwa hiyo kuna eneo pia hatahusika hivyo, lakini kiukweli ni kwamba hana effect ya moja kwa moja.
Boko hayupo kwenye kikosi, Aishi Manula. Taarifa zake au taarifa zao ulizipata kabla?
Ya, ni majeraha.
Okay, wote wawili.
Yes, majeraha. Na Aishi tunakumbuka tangu kwenye mechi ile ya ASEC.
Inafahamika, Aishi inafahamika ya.
Yes.
Kwa Boko?
Kwa Boko ni injury.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ina maana kuna nafasi ya moja kwa moja kwa
Jwaneng.
Ayubu.
Ah, okay.
Jwaneng tena.
Yeah, kushinda.
Mzee.
Yes, kuna nafasi moja kwa moja kwa Ayubu kwenda kuanza langoni.
Rafiki yake na Ambokile.
Na mimi naweza nikasema of course inaweza ikawa ni bahati mbaya kwa Aishi.
Mwalimu mpya anakuja, wewe una nafasi, Hauna nafasi ya kwanza.
Hauna nafasi. Kwa sasa inategemea na mchezaji unayepata nafasi utaonyesha nini kwa mwalimu.
Yes, yani inategemea na Ayubu. Kama Ayubu akiperform mbele ya huyu mwalimu mpya,
Basi.
Atamtengenezea imani.
Manake inaweza ikawa hakuna comeback.
Yeah.
Hakuna comeback kwa Aishi.
Sawa.
Kama itakuwa ni kama mwanzo tu kwamba huyu kapewa nafasi anazingua, basi story kuhusiana na Aishi zitaendelea.
Sawa.
TikTok. Ticking.